Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe huu. Usikubali kudanganywa na wana wa Ibilisi. Usikubali kudanganywa na wana wa Ibilisi. Mwana wa Mungu, ni neema kuwa mzima mpaka sasa, lakini wakati wa matengenezo ni wakati huu. Wakati wa kutembea katika njia ya kweli na uzima ni wakati huu, kwani ukifa hauna wakati mwingine tena. Na ndio maana kukukumbusha yale yale sio kwamba yanakuchosha, bali yanakufanya usimame katika kweli wakati ukiwa katika uso wa dunia. Mwana wa Mungu, ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, Biblia inatuambia kwa habari ya nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari sana. Ni nyakati za hatari, si nyakati za hatari kwa sababu ya panga au kwa sababu ya mapigano ya watu au kwa sababu watu wataumizana sana au kwa sababu kutakuwa na, bali nyakati hizi zitakuwa nyakati za hatari kwa sababu ya tabia zitakazokuwa zinaendelea na kwa sababu ya mambo yatakayokuwa yanaendelea ya watu kutokumfahamu Mungu. Uhatari wake ni kwa sababu ya watu kutokumfahamu Mungu. Sema amen. Ndio maana Biblia inasema zitakuwa nyakati za hatari sana, kwa sababu watu watakuwa watu ambao hawana hofu na Mungu. Watajaa watu ambao hawana hofu na Mungu na watathamini kazi ya msalaba. Lakini ukisoma Timotheo pia sura ya 1 na mstari wa 4, Biblia inasema Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani. Unaona hizo nyakati zilivyo mbaya? Nyakati za mwisho itakuwa nyakati za hatari, lakini pia nyakati za mwisho watu watajitenga na imani. Watajitenga na imani, watafanya nini sasa? Watajitenga na imani na kukaa. Bora wangejitenga na imani wakakaa tu wakajulikana kama wapagani, ingekuwa rahisi sana kwamba hawa watu wakamjia Mungu tena. Lakini wanajitenga na imani ya kweli, alafu wanafuata moja, mafundisho ya mashetani, lakini mbili, roho zidanganyazo. Sema amen. Mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Nisikize vizuri kwamba watu watakapojitenga na imani watafuata mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Mafundisho ya mashetani ni uongo. Kumbuka shetani ni baba uongo. Nisikize vizuri. Tunaposema mafundisho ya mashetani, hawa ni watu ambao wana umbo la kibinadamu lakini mashetani, wanatumika na shetani mwenyewe Lucifer, na wako katika kila miji. Miji mingi katika nchi nyingi za Tanzania, nchi nyingi za Afrika, Ulaya na bara nyingi na bara nyingi unajua lolote lile. Wapo katika kila miji. Tanzania wapo, maeneo mengi Tanzania wapo, miji mikubwa wameiteka. Na wanaenda paka kwenye miji mingine ya manispaa na miji mingine midogo midogo, wanaendelea kutawala. Kwa hiyo nikusomee kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7. Neno la Bwana wangu nasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wenzake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Anaudanganya ulimwengu. Moja kati ya assignment ya shetani aliyokuja nayo ni kudanganya ulimwengu wote. Sio mmoja, ulimwengu wote. Na hapa achagui, awe askofu, awe rais, awe prime minister, awe mbunge, awe mtu wa chini, awe kichaa, yaani mtu yote. Lengo la shetani ni kusomba watu wote na kuwatupa kuzimu. Kinachowatofautisha watu, mtu mmoja na mtu mwingine, ni hali ya kumtii Mungu. Sikiliza, kinachomsaidia mtu yoyote unayemwona amesimama, sio tu kusikia maneno ya Mungu, bali ni kutii sauti ya Mungu. Watu wengi mnasikia maneno ya Mungu lakini sio watii wa sauti ya Mungu. Hamtaki kutii na kubadilika. Na ndio maana ni rahisi sana shetani akawadanganya, akawasomba na kuwaingiza kwenye hali ya utumwa. Sema amen. Kwa shetani, moja kati ya assignment ni kudanganya ulimwengu wote. Hajaanza leo. Huyu kumbuka Yohana 44, Yohana 8:44, Yohana 8:44, Biblia inasema audanganyaye, anasema baba huo uongo, ni founder wa uongo.
Nisikie vizuri. Yohana 8:48. Yohana 8 na ule mstari wa 48. Biblia takatifu ya Bwana wangu Yesu Kristo inasemaje? Inasema hivi, Yohana 8:44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Ni founder, ni mwanzilishi wa uongo. Kumbuka alitupwa mbinguni, lakini bado anadai ana nguvu kuliko Mungu. Sasa unajiuliza unazitoaje hizo nguvu? Usingeshinda kule mbinguni tukuone. Ungekaa kule shetani tukuone kama umeshinda. Lakini Mungu hakushughulika naye, akamwambia malaika Mikaeli, pigana na huyo. Sio level yangu, nimemuumba mimi afa shindana na mimi, ana uwezo gani? Yaani mimi nitengeneze chungu afu chungu kianze kusema nashindana na wewe. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mfinyanzi aanze kushindana na udongo. Haiwezekani. Na kanyaga kanyaga mara moja. Ndio shetani anavyodanganya ulimwengu, anaonekana kwamba yeye ni mshindi, ameshinda, yeye ni mfalme. Hakuna cha mfalme. Shetani sio mfalme. Ni takataka tu kama takataka zingine. Sio mfalme, alishindwa. Na Biblia inasema kwamba na vidudu vimemfunika. Kusoma kitabu cha Isaya 14. Fahari yake imeshushwa, hana fahari yoyote. Ni kweli alikuwa malaika mkuu na alikuwa mkuu kule, lakini akaambiwa mpiga na Mikaeli, mpige huyo, hana uwezo wote. Kwa hiyo shetani ni baba wa uongo. Kwa hiyo ana watoto. Nisikize vizuri. Hapa ana watoto, na watoto hawa wameshuka duniani. Ndo kipindi kile walikuwa wanaitwa manefili. Wako hapa manefili wengi ambao wengi wanahubiri, wamejenga makanisa makubwa, wana mikutano mikubwa, wanahubiri. Kazi yao ni kufanya kazi ya baba yao ya kudanganya ulimwengu. Na kwa sababu njia hii ni pana, Biblia inasema njia ni pana iendayo upotevuni, na ni wengi waingiao kwa njia hiyo. Biblia inasema ingieni kwa kufuata mlango ulio mwembamba, kwa maana njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi. Kwa maana mlango ni pana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa hiyo. Ni wengi. Yako makanisa hayana haja hata kuhubiri Injili, njoo okoke, njoo okoke, njoo mpokee Yesu, hayana haja, wala hayana haja kutoka nje, lakini watu wanamiminika wenyewe, wanauliza kanisa fulani liko wapi? Kanisa wanaenda wenyewe. Ni upako, utajua mwenyewe. Wana influence ya Mungu, utajua mwenyewe. Yanahubiri kweli ya Mungu, utajua mwenyewe. Hawana haja ya kuhubiri, hawatoki nje kushuhudia, na hawana haja ya kushuhudia. Kila mtu atayatafuta hayo makanisa, apende asipende. Jiulize ni kwa nini? Ni mlango pana. Sasa wako wana wa Ibilisi ambao wanahubiri uongo, kwa sababu kazi ya shetani moja ni kuhubiri nini? Uongo. Na wamejaza makanisa makubwa ya watu waendao kuzimu. Wamezitahini, tuseme wamezisajili roho, manake ni watainiwa kwenda kuzimu. Wanahubiri uongo kama baba yao. Na watu kwa sababu ni vipofu hawaoni, hawataki kuona, wanakimbilia huko, kumbe wanang'ang'ania na kuingia kwenye mashimo ya kuzimu pasipo hawakujua. Hao unakuta wanahubiri uongo, wataingia hapo, watatabiri vitu vya uongo na kweli, watatabiri misiba kwamba viongozi watakufa, viongozi wakubwa watakufa, vifo vipo pale pale, viongozi wakubwa watakufa, viongozi wadogo watakufa, kila mtu atakufa. Wataingia kwa sababu wana vilo vya utambuzi, watatabiri misiba, watasema hey, tumepata manabii, tumepata maprofeti. Wewe anadanganya, anaudanganya ulimwengu wote. Alianza tokea mwanzo, alianza kwa Adamu na Hawa, akamdanganya akasema, mkila ya matunda mtapata faida, mtafanana na Mungu. Msisikilize huyo Mungu alivyoambia mtakufa, hamtakufa, mtaishi. Walipokula, angalia madhara aliyowapata wao na watoto wao mpaka sasa hivi ambao hawajampokea Yesu Kristo wako kwenye hiyo laana ya damu mpaka leo. Ambao hajampa Yesu Kristo bado yupo kwenye laana ya damu. Kula tu aliudanganya. Yesu amekuja, amekufa, amefufuka. Walinzi wakatoa taarifa wakasema, jamani, kuna mtu alitutokea hivi na hivi, tukatetemeka tukawa kama watu tuliokufa. Yule mtu atakuwa amefuka. Akasema msiseme hivyo. Mseme amekufa. Mseme wanafunzi wake wamemwiba bwana wao. Tutawapa pesa, tutawajazeni mapesa. Tutawajaza mapesa, tutawajaza mapesa. Mapesa mtajazwa ti ti. Na wanafunzi wake wakiwaambia watu wakiwaambia, semeni kwamba wanafunzi wake wamemwiba bwana wao, sisi tulipokuwa tumelala, na msiogope kwa ajili ya hilo, tutawajaza mapesa, msiogope kwa ajili ya hilo, tutawajaza na moja kati ya kazi ya shetani ya kupigania uongo ni kupitia fedha.
Anawapa watu fedha. Kuna mashuhuda uongo, watu wanapewa fedha, wanashuhudia uongo. Nimetolewa cheni tumboni, pewa fedha. Nimetolewa sijui mara nyoka alikuwa tumboni, imetolewa nyoka. Mara sijui wembe tumboni, umetoka wembe. Nyinyi wanadamu, nyinyi wanadamu. Kwa nini mnasikiza uongo wa shetani? Wewe kwa nini unasikiza uongo wa shetani? Hivyo hauoni wewe mwanadamu, hauoni kwamba ni muongo huyo nabii, huyo profeti wako, huyo mtume huoni? Mitume wa Yesu alikuwa kama huyo. Nabii wa Yesu alikuwa kama huyo. Wachungaji waliokuwa chini ya Yesu walikuwa kama huyo. Wainjilisti walikuwa kama huyo. Hivi huoni, una macho kabisa. Biblia haona. Haona. Biblia inasema nyakati za mwisho zitakuwa za hatari. Watu watafuata mafundisho ya mashetani. Na roho zidanganyazo. Hizo ndio roho zinazodanganya. Kwa sababu huyo ni baba uongo, ni founder, anaudanganya ulimwengu wote. Angalia, paka kadanganya leo kwamba Yesu hakufufuka. Na ziko dini leo zinaamini Yesu hakufufuka. Ziko dini Waislamu wanaamini Yesu hakufufuka, sio akina nani, Yesu hakufufuka, wengi Yesu hakufufuka, sio mwalimu, sio Mungu, hii ni nabii, mara nani, kwa sababu ya uongo wa shetani. Ukifuata uongo wa shetani kwamba utapotea. Let me tell you my dear, utapotea. Ukifuata uongo wa shetani, nataka nikwambie hivi, utapotea. You will be perished. You will be perished. Utapotea.